Wananiita KR Mula G baba, mziki mkubwa CD 700, au sio? Unaangalia PTV Tanzania afu una subscribe vile vile, au sio? Unapata mambo mengi katika mitandao, kila kitu, yani kila kinga flengwe humu humu ndani ya PTV Tanzania, au sio? Check it.
Yeah, tuko na Ibraah. Yeah, what's good my people? Tuko na Ibraah exclusive interview, lakini of course makini nyingi of course. Yeah, mambo vipi? Fresh. Uko good eh?
Yeah, niko poa.
Na tuanze kwanza kuizungumzia Harmonize Carnival kwa upande wako wewe umezungumza pale experience ambayo utaipata kwenye jukwaa itakuwa kubwa.
Yeah.
Lakini of course wewe kama mara yako ya kwanza kukaa katika jukwaa na wasanii wakubwa kama ikitokea hivyo inshallah.
Yeah.
Hamu ambayo unayo kwa sasa Ibraah iko vipi unazungumzia?
Ni hamu kubwa kwa sababu ni kitu kikubwa. Maana na kama nilivyoomba Watanzania wenzangu tumsupport kwa sababu ni hata mimi mwenyewe siwezi jua kwa itakuwaje, lakini natamani sana kwa sababu ujue bro, msanii wote kutoka nje, sababu mimi sijawahi kusimama jukwaa lolote kubwa na sijawahi kuperform na msanii yoyote wa sehemu tofauti, kwa sababu usitegemee kwamba akitoka let's say Davido Nigeria akaja kuperform Tanzania, watu wa Nigeria watakuwa hawaangalii, wataangalia na pia watamuona Ibraah. Kwa hiyo inakuwa muziki wetu unakuwa zaidi.
Na competition ya game ni kubwa of course, na tunaona katika Konde Gang bado wamekuongezea mzigo mwingine.
Yeah.
What I mean is like Skills tumemwona yupo ndani ya Konde Gang this time around.
Yeah.
Kwa upande wako, ujio wa Skills kwako ni furaha kwa sababu unakuwa ushiriki mpya na vitu kama hivyo. Wewe umeichukuliaje hii Skills kwa katika gang ya Konde Gang?
Ni kitu kikubwa kwa sababu management inaangalia mbali zaidi kukuza lebo, kukuza pia mziki wetu. Sasa leo nitakuwa nikifanya mziki, Skezi anaposti, inakuwa ni kitu kizuri. Hata kama asipoposti lakini anajulikana kwamba lebo yao ni kubwa, ina wasanii wengi na wasanii ambao huyu anafanya hiki, anafanya hiki. So nipongeze sana management kwa kufanya kitu kikubwa. Ni kitu kikubwa.
Ibraah, kuna baadhi ya mashabiki tunaona huwa sometimes Harmonize akipost kitu au akiwa na jambo huwa sometimes anashambuliwa.
Yeah.
Lakini kushambuliwa kwa Harmonize sometimes pia kunamhusisha Ibraah.
Yeah.
Huwa inakukata vipi ile au huwa inaichukuliaje ile hali?
Mimi najisikia vibaya kwa sababu huwezi kumtukana Harmonize mimi nikafurahia, kwa sababu ukimdamage Harmonize, Harmonize ni mtu ambaye ananipa mimi mawazo kila kukicha. Ananiambia bana, ndugu yangu fanya hichi hichi bana kibaya, achana na sababu yeye yuko kwenye muziki kitambo, amefanya vitu vingi na anajua vitu vingi. So ukimdamage yeye sawa na damage na mimi, kwa sababu yeye ndo anatakiwa mimi anivute, anionyeshe ndugu yangu njia hii hapa. Kwa unapomstress ni hivyo.
Ambapo kwenye njia hii hapa, mdogo wangu njia hii hapa, kuna siku moja nakumbuka Harmonize aliwahi kupost picha ya Jacqueline Wolper.
Yeah. Yeah.
Na akakwambia mdogo, akaandika mdogo wangu fursa hii, unaona?
Yeah.
Fursa, na wewe kwenye comment ukacheka ile saa hatukuelewa ile imekaa vipi na
Ni utani bana, ni utani. So sometimes brother zangu inabidi ni enjoy naye. So ni utani tu kama utani, lakini haiwezi kuwa eti mimi nitoke na Jacqueline kweli. Yule ni mama yangu na ananisupport. So namshukuru sana kwa sababu support yake ni kubwa kwangu. Yeah, hivyo.
Na bado Ibraah hajaamua kukaa rasmi katika mahusiano mpenzi?
Yeah, bado sina mahusiano. Ikishakuwa na mahusiano nitaweka wazi na watajua.
Naona kwenye
Kikubwa ni kwamba Ibraah hajawahi kusimama katika stage kubwa kama hiyo inaenda kufanyika, kwa sababu naenda kuperform na kaka zangu Harmonize, Country Boy na wasanii wengi baki na Moyo Central Zone. So ni kitu kikubwa. Ni stage ambayo itakuwa kubwa kwa upande wangu na nimejiandaa kwenda kufanya kitu kizuri zaidi kwa sababu ni mara ya kwanza na share na mashabiki zangu kwa wingi zaidi. So nahitaji kushare nao vizuri ili ni enjoy zaidi, nione kama muziki wangu je kweli umeenda mtaani au najidanganya tu niko ofisini. Sisi tuko ofisini tu tunatengeneza muziki muda wote, tuko ndani tu. Tukitoka hapa tupo kwenye gari, tunaenda sehemu tunarudi. So ni wakati wa kwenda kushare na mashabiki zangu, kujua muziki wangu umehit vipi, muziki wangu unafanya vipi vizuri mtaani, je mashabiki wanahitaji nini zaidi. Yeah. Mimi ni msanii, mimi nasubiri show niende nikafanye. Show imepatikana, meneja wangu Joseph Mpanga ananiambia bwana mdogo wangu kuna show. Nikashangilia kwa sababu sijawahi fanya.
Ni sababu ya Harmonize maybe?
Hapana. Kwa sababu wasanii so kama anachagua Harmonize, wao kule wenyewe wanapendekeza bwana tunamhitaji msanii fulani na fulani na fulani, so tukienda kufanya show tunahitaji hao. Yeah.
Mbeya, Mtwara, sijui wapi huko.
Yeah. Yeah.
Lakini kuna baadhi ya mikoa ambayo hamfiki. Sababu labda ni nini, especially labda Singida huko wapi? Nini inakuwa shida?
Kwa mimi ni bado, kwa sababu mimi si ndo mkoa wangu wa kwanza naenda kwanza hapo. Kwa baadaye ukiona sifiki katika hiyo mikoa utaniuliza hivyo.
Ibraah, tutegemee nini kwa mashabiki zako ambao labda wewe ni mara ya kwanza unashiriki katika tamasha kubwa kama ile Carnival?
Yeah.
Tutegemee kitu gani kikubwa ambacho utakifanya tofauti huko nyuma na tamasha hili?
Kikubwa ni kwamba ile tamasha ni kubwa, naenda kuperform kwenye tamasha kubwa. Ni kumwomba tu Mwenyezi Mungu aniongezee upeo zaidi, nifanye vitu vikubwa zaidi ili nizidi kuwaridhisha mashabiki zangu. Yeah, wa enjoy muziki mzuri kutoka kwa Ibraah.
Okay.
Yeah.
So story ambazo zinasemekana kwenye mitandao, unahusishwa katika competition na wasanii wengine ambao wapo katika lebo nyingine.
Yeah.
Hii kwa upande wako wewe ukisikia au ukiona post hiyo Instagram unaipokeaje?
Yeah. Mimi najisikia vizuri kwa sababu kufananishwa sio kitu kibaya bro. Kufananishwa sio kitu kibaya na let's say naweza nikajisikia vibaya kwa sababu sijui anayefananishwa naye anajisikia vipi, ila mimi kwa upande wangu najisikia vizuri kwa sababu ni kitu kikubwa, na sometimes wanakushindanisha na kaka zako ambao wamekutangulia. So ukifananishwa na mtu ambaye amekaa kwa muda mrefu kwenye game, anafanya vitu vikubwa, ana mashabiki zake, so ujione kabisa wewe yeah, unastahili kweli.
Okay.
Yeah.
Na kitu ambacho wengi hawajakizungumzia sana, mimi nitaenda tofauti kabisa na hii Carnival.
Yeah.
Umehusishwa kuwa karibu na yule Hamisi BSS, like nyinyi kama ndugu, kitu kama hicho. Sasa sijui ni kweli, labda wewe utaniweka wazi leo.
Ndugu upo kwa sababu rafiki yako ni ndugu yako bro. Na Hamisi ni ndugu yangu ambaye nimeishi naye ghetto moja, tumefanya vitu vingi. Yeah, ni ndugu yangu.
Okay.
Yeah.
So kwa sasa hivi alipo Hamisi na wewe ulipo, mtu ambaye umefanya ulikuwa naye katika hustling zako za muziki nyuma, si ndio?
Yeah. Yeah.
Wewe binafsi unamuonaje na unahisi labda yeye atasogea lini, kwa sababu labda hauna fikiria labda unakuja kumsaidia huko mbele?
Kwa kweli siwezi nikasema atasogea kesho kwa sababu mimi sijui mipango ya Mwenyezi Mungu, na anayepanga mtu asogee sehemu ni Mwenyezi Mungu pekee. So tumuombe tu Mwenyezi Mungu sababu si wote ni vijana wa Kitanzania tunatafuta riziki. Tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu amfungulie njia kijana mwenzangu, asogee naye afike, hata akifika, sababu hatuwezi kufanana. Anaweza akanizidi au anaweza akawa chini yangu, so ili mradi tupate riziki na vizazi vyetu, maana familia zetu za kimaskini nazo, ili wafurahi kidogo. Ili naweza nikasema ilikuwa ni ngumu kidogo kwa sababu kuperform mbele ya rais sio sana kuperform mbele ya shabiki yako tu mwingine. Utambue pale kuna mkuu wa nchi. Yaani ukisema rais ni nchi. So kwa ni kitu kikubwa. Ilikuwa ni kitu kikubwa na ilikuwa ni surprise kwangu kwa sababu mimi nilifanya nyimbo kwa kumpongeza mheshimiwa kwa sababu alivyofanya vinaonekana. Yeah, so sikutegemea kama nitaenda kuperform pale, ila bro akaniombea nafasi na nikapata nafasi nikafanya. So nimepata matokeo mengi, watu wanasema nyimbo ni nzuri, nyimbo ni kubwa. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa. Kuna story nyingi sana watu wana.
Ila nimeona wasanii wa Tanzania wakubwa wako kwa pamoja, wana love, so ni kitu kikubwa.
Unajisikiaje kuona katika Carnival utaperform katika hii show, I mean, na wasanii wenzako ambao ni upcoming ambapo katika lebo nyingine mbalimbali?
Najisikia vizuri kwa sababu nitakutana na watu wengi tofauti na nadhani itakuwa kama show ya pili sijui Dar es Salaam, so hivyo na nitafurahia sana kwa sababu ni kitu kikubwa bro.
Okay.
Yeah.
Umepokelewa vizuri sana katika Instagram yako na imeweza kuenda viral, watu wamekufollow sana tofauti na upcoming wengine ambao labda walitokea. Hii wewe unaipokeaje?
Ni kitu kikubwa, ni kushukuru tu mashabiki kwa sababu wananisupport tangia nimeanza. Naelewa waelewe kwamba bila wao hakuna Ibraah, bila wao hakuna muziki wa Ibraah. So kikubwa waongeze support yao, nawapenda sana ya.
Sisi tunashukuru sana kwa time yako.
Asante sana bro.
Tu Baba Solomoni Mchaga ambaye hana duka jijini Dar es Salaam, Mchaga ambaye nipo nipo tu, yaani ukinikuta kokote mimi nipo Yesu wangu na Maria.
Una maswali, unafanana na Shilole, mimi nafanana na Shilole. Kuna siku nakupa mtama wa mchomo.